Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
This is exclusive interview from Global TV na mimi ni Asma Hashim, niko na mama yangu hapa anaitwa Hidaya Njaidi ama tunamjua kama Mama Patrick. Sasa wewe kama mama yetu katika tasnia ya filamu na pia mama katika, let's say katika family, najua ni mama una watoto na nini. Kwanza nataka nianze utupe comment wewe kama celebrity uongelee swala la kina Wema na Mbaruti ama wasanii kwa ujumla na videos ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali. Wewe una kipi cha kuongea?
Kwanza kabisa naweza nikasema wao hawajitambui thamani yao, kwa sababu wangekuwa wanajitambua thamani yao wasingefanya hayo, kwa sababu wanaangalia maisha hapa, lakini maisha na safari ndefu. Kuna kulia, kuna kushoto, kuna mbele, kuna nyuma. Lazima uangalie nyuma yangu kuna nani, kushoto kwangu kuna nani, kulia kuna nani. Hao wote naweza nikawazungumzia labda ni watu katika familia ama jamii au watu ambao wanakukubali. Unapofanya vitu vya kijinga kama vile, ina maana unawaangusha wale watu wote ambao walikuwa wanakutetea, walikuwa wanakukubali, hata mimi mwenyewe. Leo hii mtu akimzungumzia Wema kwa sababu ni mwanatasnia mwenzangu, najisikia vibaya, siwezi hata kukaa hapo sehemu ambayo watu wanamzungumzia Wema. Tofauti na zamani, wakimzungumzia Wema nitasogea, nitajivunia. Lakini sasa hivi siwezi kujivunia tena kutokana na hicho ambacho kimetokea kwenye mitandao na vitu vingine vingi. Alafu kwa nini uweke mambo yako kwenye mitandao? Hilo pia ni kosa. Kimtandao ni kosa, kijamii ni kosa, kiimani, kidini ni kosa pia.
Sasa hivi kama tunavyoona RC Makonda yuko anashughulika na mashoga. Nataka wewe, je, unamsupport na hiki anachokifanya au uko against it?
Mimi namsapoti kwa sababu kwenye kumbukumbu zangu tuliwahi kuanzisha kikundi kinaitwa Mashauzi Family. Mimi ni mwenyekiti. Lakini ilitokea wakaja watu wa aina hiyo. Walipokuja mimi nilisema kama hawa wataingia mimi nitatoka. Kwa bahati nzuri wale wakawa waelewa. Siku akaja kwenye mkutano wetu ulikuwa Mango, wakasema, yani walikuja kwa ugomvi sasa. Wakasema tumesikia habari zenu kama nyinyi hamtutaki kwenye ile group, sijui hivi na hivi, sijui hivi na hivi. Watu wote wakanywea. Lakini mimi nilijitokeza nikasema mimi ndo namba moja ambao siwataki nyie. Na nimesema kama nyinyi mtakuwepo mimi nitatoka. Kwa sababu jamii ambayo inanizunguka mimi haikubaliani na hali ambayo mko nayo nyinyi. Najua wapo ambao imewakuta kwa bahati mbaya, imewakuta kwa makusudi, imewakuta kwa tamaa, au kivyovyote vile. Lakini jamii ambayo imenizunguka mimi haiwakubali watu kama nyinyi kuambatana na mimi. Kwa hiyo hapa tumesema kwenye kikundi, mtu akiumwa tunashirikiana kwa pamoja, mtu akiwa na sherehe pamoja. Sasa hivi kweli nyumbani kwangu itokee sherehe, alafu mje nyinyi, au mimi nimelazwa naumwa, alafu mje nyinyi, wale ambao wengine wanakuja kuniangalia mimi watanichukuliaje? Kwa muonekano wangu jinsi ulivyo, itaonekana mimi na wafuga nyinyi. Kwa hiyo mimi nitatoka, nyinyi muendelee. Kwa kweli wale walisema kwanza, mama tunakushukuru umekuwa muwazi. Sisi hatukubali wewe utoke. Sisi tunataka mama ubaki, ila sisi tutatoka kwa sababu umekuwa muwazi kwetu. Na baada ya hapo walitukana sana kwa ajili ya kuwatukana wale ambao waliwasema lakini waliogopa kujitokeza.
Unachukuliaje? Comment yako kama mzazi.
Mimi naongea kama mzazi, lakini pia naongea kama mjumbe kutoka kwenye grupu letu la wamama watu wazima waigizaji linaitwa Malezi Daima Women Foundation. Tunapiga vita sana hivi vitu na tumeanza kampeni ya kutembea mashuleni kwa sababu haya matatizo yanaanzia nyumbani. Wazazi tunalala kwenye vyumba vyetu. Mgeni anapokuja unamkabidhisha analala na watoto. Walio wengi walioharibikiwa wameharibiwa na wanafamilia. Huko nje wanakuja kukutana na watu wengine baada ya kuwa washakuwa wazoefu. Kwa hiyo mimi ninachokisema, wazazi kwanza, malezi bora ni nyumbani. Anapokuja mgeni, angalia huyu mgeni anafaa kulala na mtoto wangu. Kama unaona hafai, mlaze hata na dada zake, utakuwa umeepusha na kile kitu. Lakini mgeni anakuja anakaa labda mwaka mzima, anakaa miezi 6, unamwacha analala na mtoto wa kiume, unategemea nini? Lazima kuna kitu kibaya kitatokea. Tumeshafanya utafiti, tumeshaanza kutembea mashuleni kuambia watoto jinsi gani wanatakiwa wajihami, na pia tuna mpango wa kukutana na wazazi, kwa sababu tukiongea na watoto haitoshi, walio wengi wanapewa vitisho. Ukisema nitakuchinja, ukisema nitakufanya hivi. Kwa mimi ninachokisisitiza, malezi nyumbani kwanza. Tuwatenganishe wageni, hata kama ni ndugu yako kuzaliwa baba mmoja mama mmoja, usimruhusu alale na mtoto wako wa kiume. Tukitenganisha hivyo ina maana kidogo itasaidia. Alafu mashuleni walimu wao wanafuatilia nyendo za watoto, kwa sababu kama amepata tatizo siku ya kwanza, kimwenendo lazima atabadilika, aidha kwa kutembea ama kwa muonekano ama kwa chochote. Watoto wanakuwa shule, wanaporudi nyumbani unamkagua mtoto wako. Kama huwezi kumkagua wewe kutokana na umri wake, mwambie kaka yako akusaidie kumkagua.
Kwa sababu walio wengi wanaharibiwa na wageni ambao tunawapokea majumbani kwetu, wana familia, walio wengi wanaharibiwa mashuleni na wanafunzi wenzao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za nchi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.